Habari yako na asante kwamba mpaka sasa umesha subscribe, ila kama bado huja subscribe nikukumbushe tu kubonyeza alama subscribe kisha kubonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari zote ambazo tunakuwa tunakupandishia. Mimi naitwa Baraka Charles Dule, leo tunakusogezea exclusive mpya kabisa. Hii inamhusu Mheshimiwa Freeman Mbowe kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunajua kabisa kwamba Freeman Mbowe alikamatwa na kuwekwa gerezani, huku madai makuu yakisemekana ni kwamba yeye ni gaidi. Ila leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2021 saa 8 mchana walisema kwamba kesi itaenda kusikilizwa. Nikukumbushe tu kwamba zimeshafika siku takriban 20 tangia Mheshimiwa Freeman Mbowe, mkuu au mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alipokamatwa. Ila kumekuwa kuna maoni mbalimbali ya watu wengi kuhusiana na sakata zima la Mheshimiwa Freeman Mbowe kukamatwa. Alizungumza Profesa Lipumba kupitia kipindi cha Medani za Siasa ambacho kinafanywa na Star TV. Pia wamezungumza wanachama mbalimbali kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Amezungumza Mheshimiwa Zitto Kabwe kutoka chama cha ACT Wazalendo. Lakini exclusive mpya leo na kusogezea kwamba Mama Nyerere pia amezungumza na yeye kuhusiana na sakata la Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambako Mama Nyerere yeye anasema kwamba anamuonya Samia habari ya kubambikiana kesi na kuitana magaidi. Anaonya Mwalimu angekwepo asingekubaliana na jambo hilo ambalo linavunja umoja wa taifa letu. Kwa kifupi tu, Mama Nyerere yeye anaonyesha kwamba hajapendezwa na kitendo ambacho kinaendelea, ambacho inasemekana lakini cha kumsingizia Mheshimiwa Freeman Mbowe kesi ya ugaidi. Lakini kwa upande wa Zitto Kabwe, yeye amezungumza. Yeye anasema hivi: sisi viongozi, wanachama na wafuasi wa vyama vya upinzani tuliishi kwa mateso sana ndani ya miaka 5 na nusu iliyopita. Tulifilisiwa mali zetu na kufungiwa akaunti zetu. Ndugu Freeman Mbowe akiwa na kielelezo cha hili. Tulipigwa risasi zaidi ya 30 na mpaka leo hakuna hata uchunguzi dhidi ya vitendo hivyo vya kinyama. Ndugu Tundu Lissu ni kielelezo cha hili. Tulibambikiwa kesi na kuhukumiwa mahakamani. Mimi na mamia ya viongozi wenzangu wa kisiasa ni kielelezo cha hili. Mamia ya wanachama wetu wakipata vilema vya kudumu kwa vipigo. Humu kwenye kamati kuu tunao kina Jussa na Mazrui. Unaweza kusema bila kupepesa macho kuwa wapinzani walitendewa ugaidi mkubwa mno na vyombo vya dola. Kesi ya ugaidi dhidi ya Mbowe ni jambo linalokumbusha machungu makubwa sana ya awamu iliyopita. Watu walifunguliwa mashtaka hayo hawakumkomoa Mbowe wala hatukuvunjiwa moyo wa kupambania Tanzania yenye usawa wa kisiasa na kuheshimu tofauti wetu wa mawazo. Wanalichelewesha tu taifa letu kupata umoja na maendeleo ya kiuchumi. Wanataka turudi kule kule ambapo hatupaswi kurudi. Wito wangu na viongozi wenzangu kwa ndugu Rais Samia ni kuingilia kati na kumaliza jambo hili la kisiasa kwa njia za kisiasa. Rais asikubali jambo hili, awazuie wasaidizi wake wanaotaka tuendelee kuishi kama ilivyokuwa ndani ya miaka 5 na nusu iliyopita. Tunajua anao uwezo huo, tunajua akitaka anaweza kulizuia jambo hili. Tunajua yeye hataki tuendelee kuishi kigaidi, anasema Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kutoka chama cha ACT Wazalendo. Na sasa nimalizie kutoka katika Chadema in Blood au ukurasa wa Instagram ambao umekuwa ukituhabarisha au kutupa habari kuhusiana na habari zote ambazo zinahusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wameandika hivi: kesi ya kikatiba namba 21 mwaka 2021 ya mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe chini ya majaji watatu wa Mahakama Kuu ya Tanzania ikipinga hatua ya kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi kimya kimya bila kumtaarifu kuhusu mashtaka hayo imeahirishwa hadi tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kesi ambayo inamkabili Mheshimiwa Freeman Mbowe imeahirishwa hadi mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2021. Hiyo ni taarifa mpya exclusive in case kama bado hujaipata, ila mimi nikukumbushe tu kubonyeza alama subscribe kisha kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kabisa kupata taarifa na habari zote ambazo tunakuwa tunazipandisha kupitia DB Habari. Mimi naitwa Baraka Charles Dule. Asante sana na kwaheri.